Naam, ni Ijumaa nyingine tena ikiwa tayari imetimia saa 10:30 jioni, tumekutana hapa katika kipindi mkipendacho cha Hadithi Club, na siku ya leo utakuwa nasi rafiki zako Amani Suleiman pamoja na, lakini hatupo peke yetu, tupo naye pia Auntie Teddy, anti wa watoto, ambaye yeye hatatusimulia hadithi nzuri kwa siku ya leo ya Ijumaa.
Awe nzuri. Auntie Teddy.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Hamjambo watoto wazuri? Marahaba, mambo? Habari za masomo? Karibuni watoto wa majumbani, unganeni nasi katika kipindi hiki kizuri mkipendacho cha hadithi. Hadithi, hadithi.
Hadithi njoo tuelimishe na tuburudishe.
Hapo zamani za kale palikuwa na kijiji kimoja. Hicho kijiji kiliitwa kijiji cha Gimba. Katika kijiji hicho kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa anaishi na mtoto wake mmoja aliyekuwa anaitwa Sikujua. Sikujua alikuwa pia ana binamu yake, mtoto wa shangazi yake aliyekuwa anaitwa Semeni. Watoto hao wote waliishi kwa pamoja, lakini Sikujua alikuwa mpendi Semeni, pamoja na kwamba waliishi wote nyumba moja. Kwa hiyo akawa anamuonea wivu, yani mara kwa mara akawa anamchukia. Mama yake alijaribu sana kumsihi kwamba anatakiwa aishi na mwenzake kwa upendo, lakini Sikujua akawa anamchukia mara kwa mara Semeni. Siku moja walikuwa wameenda kuteka maji kisimani. Wakiwa kule, ghafla kundi kubwa la nyuki lilikuja. Sikujua akawa wa kwanza kuangalia wale nyuki. Hakutaka kumtahadharisha mwenzake kwamba kuna kundi kubwa la nyuki linakuja, hivyo tulale chini. Maana ulikuwa ukilala chini, watoto wazuri, lile kundi linapita juu kwa juu, kwa hiyo haliwezi kuwang'ata wale nyuki, hawezi kuwang'ata. Kwa hiyo Sikujua yeye akalala chini, mwenzake akawa anashangaa tu, labda akajua labda amepatwa na tatizo, kumbe yeye akawa anajihami wale nyuki wasimng'ate. Kwa hiyo wale nyuki walivyofika, yeye Sikujua akawa amelala, lile kundi la nyuki lilifika likamng'ata Semeni. Lilivyomng'ata yule mtoto akawa anafurahi sana, kwa sababu yani alikuwa anataka tu yani Semeni awe mtu mbaya mbaya tu kuliko ile sura yake aliyokuwa nayo mwanzoni ile ya awali. Kwa hiyo akaona kwamba aking'atwa na hawa nyuki si atakuja kuvimba vimba. Si nyuki akikung'ata watoto mnavimba usoni eh? Ni kweli? Kwa hiyo sasa yeye akaona kwamba aking'atwa atakuwa mbaya mbaya, kwa hiyo atachukiza hivyo, yani atakuwa hatalingana na yeye katika uzuri. Alivyotoka pale watoto wazuri, lakini baada ya Semeni kung'atwa na lile kundi la nyuki, yani ile alivyoinuka, yani hakuonekana na dalili yoyote kwamba labda ameng'atwa na nani, na nyuki. Kwa hiyo akawa yuko vizuri, yani sura yake ikazidi kuwa nzuri, yani akawa ni mrembo kweli kweli. Walivyofika nyumbani, Sikujua kumwambia mama yake kwamba Semeni ameng'atwa na nyuki. Kwa jinsi yeye alivyokuwa anamchukia, wala wakakaa tu vizuri, lakini Semeni aliendelea kuwa vizuri, yani ngozi yake haikuonesha kama amewahi kung'atwa na nyuki. Wakakaa pale na lengo lake lilikuwa ni kumchukia, kwa hiyo anaona kwamba huyu ili aharibike awe mbaya, yani asiendelee kuishi pale nyumbani. Siku nyingine tena mama yao, yani shangazi yake na Semeni ambaye ni mama yake na Sikujua, aliwanunulia nguo nzuri. Nguo zile zilikuwa zote sare isipokuwa tu ni rangi. Kwa hiyo rangi ya Semeni ilikuwa nyingine na rangi ya Sikujua ilikuwa nyingine. Lakini kwa jinsi Sikujua alivyokuwa anachukia Semeni kuishi pale nyumbani, aliamka tu jioni moja, wakati wako ndani, mama yake alimtuma kwenda ndani. Na zamani zile watoto wazuri, hatukuwa na umeme kama hivi, wala hatukuwa na labda taa zile za chemli. Lakini ulikuwa kama familia ni maskini, inaenda wanachukua vile vizinga vya moto, zile kuni walizokuwa wanatumia kupikia zile. Kwa hiyo anachukua kile kizinga anaenda anamlika ndani ili hivi aweze kuona nini? Mwanga. Kwa alivyofika, alienda moja kwa moja hadi kwenye begi alokuwa anatumia kuhifadhi Semeni nguo zake. Alivyofika alichukua ile nguo nzuri ile alokuwa amenunuliwa na shangazi yake, akaichoma moto kwenye ili eneo la kifua hapa. Alivyochoma moto, ina maana akamaliza akatoa haraka haraka, lakini lile tobo lililoungua likawa limebaki pale. Akaenda akapeleka kile alichokuwa ametumwa na mama yake, wala hakusema kitu chochote.
Kesho yake, ina maana wamelala wameamka, kesho yake akawa mchana wamekaa hivi, akawa anawasimulia, leo nimeota nguo ya Semeni imeungua moto. Semeni kwa kweli alishtuka, akasema yani nguo yangu iungue moto wakati nyumba haijaungua moto, kwa nini nguo yangu iungue moto? Akashtuka. Mama yao ile akamwambia kwamba isije kawa Sikujua umeunguza nguo ya mwenzio, sasa unasema kwamba umeota. Akasema hapana, mimi sijaunguza nguo, ila nimeota nguo yake ikiwa imeungua moto. Moja kwa moja, watoto wazuri, Semeni alienda kwenye kapu lake alilokuwa anahifadhia nguo zake. Alipofika kweli kutoa ile nguo, alikuta hapa kuna doa kubwa la moto. Akapelekea shangazi yake, akasema kweli shangazi, nguo yangu Sikujua anavyosema ameota imeungua moto, ni kweli imeungua moto. Akasema haiwezekani, wewe mtoto atakuwa ameunguza nguo yako, huyu mtoto sio mzuri, nimeshamwangalia kwa sababu anajitahidi yani kuonesha vituko vya ajabu ajabu. Kwa mama yake akamkanya kwamba hii tabia mwanangu sio nzuri, kwa hiyo hutakiwi kuishi na mwenzako hivyo, unatakiwa muishi naye, mshirikiane, mpendane, ninyi wote ni watoto wa damu moja. Wakakaa pale wakaendelea, Sikujua akaonekana kama vile yani amesahau. Siku nyingine tena pale karibu na kijiji chao kulikuwa kuna bwawa. Lile bwawa lilikuwa dogo lakini lilikuwa na chemchemu. Hiyo chemchemu ilikuwa na maji ambayo ilikuwa ni ya moto. Maji yale yani ulikuwa ukifika mle ukienda unaungua. Siku nyingine tena, watoto wazuri, Sikujua akapanga mbinu nyingine ya kwenda kumuumiza Semeni ili asionekane kabisa. Pale kijijini kwao kulikuwa kuna bwawa. Bwawa lile lilikuwa lina chemchemu ya maji ya moto, na yale maji wanakijiji walikuwa wanatumia katika mambo yao maalum, yani kama vile wanafanya labda matambiko, ndio mtu anaenda anafanyia pale. Kwa hiyo yani mtu wa kawaida tu ulikuwa uruhusiwi kuingia kwenye lile bwawa kwa sababu yale maji yalikuwa ni ya moto. Yani ukiingia moja kwa moja hivi unaweza ukaungua ukababuka mwili mzima. Kwa hiyo Sikujua akamshawishi Semeni akamwambia kwamba twende tukatembelee kwenye lile bwawa tukaangalie yale maji. Semeni yeye bila kujua wakaenda. Walivyofika wakakaa pembezoni mwa lile bwawa. Sasa wamekaa kwenye lile bwawa wakawa wanaendelea tu na maongezi yao, wanaangalia yale maji vizuri tu kwa nia nzuri. Lakini ghafla Sikujua alimsukuma Semeni akaanguka kwenye lile bwawa. Kumbuka yale maji, watoto wazuri, ni maji ya moto kiasi kwamba yanaweza yakakuunguza. Kwa hiyo wakati Semeni anadumbukia kwenye lile bwawa, alianza tu kuogelea, yani ghafla alipata nguvu fulani akaanza kuogelea. Ameogelea, ameogelea mpaka alifika mahali akapata kama kuna sehemu yenye upenyo, akashikilia pale, hatimaye akaweza kuruka kwenye lile bwawa. Lakini watoto wazuri, niwaambie kitu, baada ya Semeni kutoka kwenye lile bwawa, ngozi yake ilikuwa laini, yani mwili ulionekana ni mlaini sana, yani hakudhulika kwa jambo lolote kiasi kwamba yale maji yalikuwa ni ya moto lakini hakuungua. Sasa alivyotoka akawa anamuuliza dada yake, Sikujua, kwa nini umenidumbukizia kwenye haya maji ya moto wakati unajua yana madhara? Semeni Sikujua akamwambia kwamba mimi ilikuwa imetokea tu ni bahati mbaya, wala sikudhamiria kukufanyia vile, yani imetokea tu bahati mbaya, kwa hiyo naomba tu unisamee. Huyo akajua kwamba yawezekana kweli ilikuwa ni bahati mbaya, akamuomba dada yake msamaha. Wote kwa pamoja wakaondoka wakarudi nyumbani. Walipofika nyumbani waliendelea na kazi zao ambazo mama wao alikuwa amewapangia siku hiyo, wakafanya vizuri, na wala Semeni hakuweza kumwambia shangazi yake kwamba kule tulivyoenda kimetokea jambo hili. Hiyo yote ilipelekea vile kwa sababu hakudhurika na jambo lolote. Kwa hiyo wakawa wamerudi nyumbani vizuri, wamefanya kazi zao vizuri, giza limeingia wakalala. Kesho yake tena wakawa wameendelea na kazi nyingine. Baada ya wiki moja, watoto wazuri, kumbe Sikujua alikuwa na nia zaidi ya kumharibu Semeni ili lengo tu atoke pale. Yani ukimuuliza ukikuta ni wanaongea vizuri, unaona kama vile watoto wanapendana, kumbe Sikujua roho yake ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo ile baada ya ile wiki moja walikuwa wamekaa wote chini ya mti wamepumzika na mama yao akiwa pale nyumbani. Mama yao akawa ametoka kidogo, akamwambia kwamba ninyi bakini hapa, naenda kumwangalia, kuna jirani yao mmoja alikuwa anaumwa. Kwa hiyo kile kitendo cha kuondoka pale, Semeni akamwagiza Sikujua, naomba uniletee mafuta yangu ndani nipake mwili, naona kama umepauka. Mafuta yale mama yao alikuwa anawanunulia kila mtu, japokuwa vikopo vilikuwa vidogo, lakini kila mtu alikuwa anapewa kikopo chake. Sasa huyu akaenda ndani. Alipofika ndani alichukua, kulikuwa kuna udongo fulani, ule udongo ulikuwa unasemekana una sumu.
Ina maana ukichanganya, unapokuwa unaupaka kwenye mwili, watoto wazuri, pale pale ngozi yako inaanza kubabuka ama kuvimba. Kwa akachukua ule udongo alikuwa ameuchota mahala ameuficha ndani. Alivyoona tu kwamba leo amepata nafasi ya kuagizwa mafuta, alienda ndani. Alipofika ndani akachukua ule udongo, na ule udongo ulikuwa unafanana na yale mafuta. Kwa akachukua ule udongo akaukoroga kwenye kile kikopo, akakiweka vizuri. Akawa anatumia kijiti, maana aliogopa akishika kwa vidole vyake anaweza akababuka. Kwa alivyokaa ndani, hatimaye akawa ameleta yale mafuta. Alipomletea yale mafuta, huyu akachukua akaanza kupaka mikononi, miguuni, usoni pamoja na kwenye nywele zake. Sasa huyu akawa wakati anapaka, Sikujua akawa anamwangalia akijua kwamba pale tu atakapomaliza kupaka pale pale ataanza kuvimba nini mwili, uso wote utababuka, kwa hiyo atavimba vimba, yani atakuwa hafai. Lakini Semeni hakuharibika chochote. Giza likaingia, watoto wazuri, na mama yao akawa amerudi, wakapika chakula wakala, wakaingia ndani kulala. Kesho yake walipoamka watoto wazuri, mnajua nini kilitokea? Nani anaweza akaniambia nini kilitokea akahisi kwenye akili yake? Ya shangazi mzuri, hebu jaribu.
Uvimbo.
Uvimbe, yani uvimbe ulimtokea kwenye mwili. Mwingine nani anahisi? Shangazi.
Kuota.
Kuota vizuri. Lakini watoto wazuri niwaambie kitu Yaani baada ya kuwa amemaliza kupaka yale mafuta, pamoja na kwamba imechanganywa na vitu vyenye sumu, lakini nywele zake ziliota nzuri, zikawa zinamelemeta, ndefu, zikawa zinaanguka mpaka mgongoni. Uzuri wake ukawa umezidi, yani mtoto akawa ni mzuri kweli, yani kiasi kwamba watu wote kijijini wakawa wanajiuliza ni nini kilichomtokea Semeni. Nywele zake zikawa zimeota vizuri, zimeanguka hadi mgongoni, uzuri wake ukawa yani umezidi, mtoto akawa anapendeza sana kiasi kwamba mpaka Sikujua akawa anashangaa mwenyewe, hivi kweli vile vitu nilivyoviweka vile havijamuathiri kitu chochote kile? Watu wote kijijini pale wakawa wanamshangaa. Yaani wewe fikiria, ulikuwa na nywele tu tena zile wanaziita za kipilipili, watoto wazuri, lakini ghafla watu wanakukuta una nywele ndefu mpaka mgongoni. Na wala wewe mwenyewe hujijui ni nini kimekutokea. Watu wakimuuliza wanamshangaa, na yeye mwenyewe anajishangaa, ni mwenyewe akawa anajishangaa. Huu uzuri umetoka wapi? Yani akawa ni mzuri, ngozi ni laini, nyororo kweli yani. Yani akawa anavutia kila mahali. Sikujua akawa anajifikiria, yani kwa nini, yani anashangaa, yani ile sumu yenye ule udongo mkali na maana haijamuathiri. Akakaa. Siku moja wakiwa wamekaa, Sikujua alitoka pale walikokuwa wamekaa, akaenda pembeni, kulikuwa kuna mti wa mwembe. Alivyokaa pale akawa anafikiria afanye nini ili huyu Semeni aweze kuathirika zaidi, maana kila anachokifanya anazidi kupendeza, yani mtoto anazidi kuwa mzuri, amekuwa na nywele nzuri ambazo zilikuwa zinamvutia kila mtu. Hasa wakati akiwa anafikiria, ameinama anatafakari, ghafla alihisi kama mtu anamshika bega. Alivyohisi mtu anamshika bega, wakati anageuka hivi alikuta bibi mmoja kizee sana. Yule bibi kizee akamwambia kwamba Sikujua, najua unawaza nini na unataka kumzidi uzuri Semeni, na umejitahidi kila mbinu lakini umeshindwa. Na kama ukitaka kuwa mzuri kama yeye, nenda kapake yale mafuta uliyomwekea yale anayoyapaka mwenzako, ukapake, utakuwa mzuri kuliko yeye. Alivyogeuka hivi tena hakumuona yule bibi kizee, na ghafla akawa ametoweka, wala hakujua, na ile sura hakuwahi kuiona, kwamba labda ni mtu alikuwa pale kijijini, hakuwahi kuiona hata siku moja. Kwa hiyo akafikiria, akaenda moja kwa moja akafika nyumbani, chumbani kwa Semeni. Alivyofika aliingia moja kwa moja hadi kwenye kapu lake, akachukua yale mafuta, akaanza kupaka mikononi, miguuni, usoni, kwenye kichwa chake hadi mwili mzima. Ili anamaliza tu kupaka, watoto wazuri, alianza kusikia maumivu makali, akaanza kusikia mwili unawaka moto, akaanza kubabuka, mwili ukaanza kubabuka, yani akawa aelewi. Sasa ile maumivu kadri yanavyozidi kuongezeka, yani akawa anashindwa afanye nini. Alichokifanya, watoto wazuri, alianza kupiga kelele.
Anapiga kelele, anasema jamani, nimepaka maumivu makali. Yani analia maumivu makali kiasi kwamba ni mtu amemwagiwa makaa ya moto. Uliwahi kukanyaga kaa la moto? Mliwahi kukanyaga? Basi lile kaa la moto msije mkathubutu wala mkajaribu, kwa sababu ukikanyaga, yani mwili mzima unasikia kama unateketeni, lina maumivu makali sana, watoto wazuri. Kwa hiyo akahisi kama amemwagiwa moto mkali kwenye mwili wake. Watu walivyofika pale, yani baada ya zile kelele, mama yake na dada yake Semeni wakawa wote wametoka nje, na hata wale waliokuwa karibu, majirani waliokuwa karibu walikuja kushuhudia, maana zile kelele zilikuwa ni kali kiasi kwamba mtu anaungua na moto. Alivyofika wakamuhoji, kwani umekuwaje? Sikujua. Akasema kwamba nimepaka mafuta yenye sumu. Haya mafuta yenye sumu umeyatoa wapi? Yani kila mtu akawa anashangaa, haya mafuta yenye sumu umeyatoa wapi? Akasema kwamba haya mafuta ni ya dada Semeni, niliweka mimi ule udongo. Kuna udongo ulikuwa unapatikana mahali fulani, kwa hiyo alienda kuutafuta lengo aweze kumdhuru dada yake Semeni. Kwa hiyo kila mtu akawa anamshangaa, haya mafuta udongo umeutoa wapi? Na huo udongo kuna mahali ulikuwa unapatikana, watoto wazuri, ilikuwa ni mbali sana, yani mpaka uende pale una sababu za msingi. Kwa wakaanza kumhoji, imekuwa kuwaje ukafata ule udongo na ulikuwa unataka wakazi gani mpaka upelekee wewe uanze kujipaka? Akasema kwamba huu udongo niliweka kwa ajili ya, yani pale ilibidi sasa aseme ukweli ili aweze kufanya nini? Kusaidiwa. Kwa wakati anahojiwa akasema huu udongo nimeuweka kwenye mafuta ya dada Semeni, lakini Semeni akawa anasema mbona haya mafuta mimi ndo ninayopaka kila siku, hajawahi kunidhuru wala kuniathiri kitu chochote. Kwa akasema kwamba huyu alikuwa na lengo la kumangamiza ama kumdhuru mwenzake, ndiyo maana sasa ubaya umemrudia yeye mwenyewe. Kwa baada ya kuambiwa vile ukweli watoto wazuri, watu walianza kutafuta zile dawa za asili zile. Kulikuwa na dawa za asili ambazo ulikuwa ukimpaka mtu anaweza kutulia kutokana na maumivu makali. Na pia wakamtafutia nini? Maziwa yale ambayo hayajachemshwa, mabichi yaliyokamuliwa kutoka kwenye ng'ombe, ili aweze kunywa, ili haya maziwa yaweze kufanya nini? Kuua ile sumu ambayo tayari ilikuwa imesambaa katika mwili wake. Kwa hiyo akampa yale maziwa, hatimaye baada ya muda si mrefu akawa ametulia na yale maumivu, akaanza kutulia pale, wakaanza kumpaka zile dawa kwa muda mrefu. Baada ya kuwa ameathirika vile yeye mwenyewe kutokana na ubaya alokuwa anamfikiria kumfanyia mwenzake. Lakini watoto wazuri, sasa unapofikiria jambo baya kwa mtu linaweza kukufika wewe mwenyewe. Kwa hiyo usimfikirie mtu mwingine kumtendea ubaya, kumbuka kwamba huu ubaya utakugeukia wewe siku moja. Kwa hiyo ikabidi watafute dawa mbalimbali waanze kumpaka kutuliza yale maumivu yake, na alikadhalika kurudisha yale madonda na mabaka mabaka yaliyokuwa yameibuka kutokana na yale mafuta yenye sumu kali. Alihangaika kweli kwa muda mrefu bila kunani. Unajua tena mwili ukishababuka watoto wazuri, hata kama utapona alama itabaki. Kwa alibaki anazunguka na yale mabaka mabaka yake, kila mtu akimuuliza, yani watu wote, na maana kijiji kizima kilijua kwamba alikuwa amedhamiria kumuunguza ama kumbabua mwenzake. Kwa hiyo kutokana na kwamba ule ubaya sasa umemrudia yeye mwenyewe. Sasa Semeni ndo akawa anaanza sasa kukumbuka. Kumbe akakumbuka kwamba kumbe siku ile tumeenda kwenye ile chemchemu yenye maji ya moto, akanisukuma, nilivyomuuliza alinisukuma kwa bahati mbaya, kumbe alikuwa amedhamiria mimi niweze kuungua kwenye yale maji. Kumbe sasa yani akawa anarejesha kumbukumbu yake kutokana na matukio mbalimbali aliyokuwa ameshamfanyia. Yaani alifikiria sana, akaanza kuwaeleza wenzake, kwa hiyo kijiji kizima kikaanza kumchukia. Alivyokuwa anamchukia, naona kama wakaanza kumtenga kutokana na nini? Na tabia yake mbaya. Kilivyomtenga, Semeni akaona kwamba si vizuri, yani akaona jinsi anavyohangaika huku na huku, amekosa hata rafiki, amekosa hata mtu wa kuzunguka naye. Kwa hiyo akaanza wakaomba msamaha, akamwomba msamaha dada yake, akaona kwamba ni vyema tu tusameheane kwa sababu ili jambo lilokuwa nimedhamiria limenirudia mimi. Kwa hiyo akamwomba msamaha Semeni na wote wakaishi kwa pamoja, mama yao akawakanya, hatimaye toka siku ile wote wakawa wanaishi vizuri, wakashirikiana, wakapendana. Lakini mwili wa Sikujua uliendelea kuwa ni mbaya kutokana na yale mabaka yalikuwa yametawala mwili mzima kuanzia kichwani. Maana kutokana na yale kubabuka kule, nywele zake hazikuweza tena kuota. Bali Semeni aliendelea kuishi na nywele nzuri zilizokuwa zimeanguka hadi mgongoni. Kutokana na nini? Na tabia yake ilikuwa nzuri, alikuwa na upendo, wala hakuwa na chuki na wenzake. Kwa hiyo toka siku ile Sikujua yeye akawa ni mbaya, yani akawa ni mbaya katika kijiji kizima.
Kutokana nini na yale makovu aliyokuwa ametaka kumsababishia mwenzake, lakini amemrudia yeye mwenyewe. Na hadithi yetu inaishia hapo. Ehe, hadithi yetu inatufundisha nini watoto wazuri? Ehe, Benson.
Tusiwe tuna roho mbaya. 1, 2, 3.
Vizuri sana mtoto mzuri, hadithi yetu inatufundisha tusiwe na roho mbaya. Watoto wazuri, msipende kuwa na roho mbaya. Mnapokuwa mnaishi na wenzenu majumbani, mpendane nao. Hata kama mwenzako mliyeishi naye ni mtoto wa shangazi yako ama ni mtoto wa mjomba wako, unatakiwa ufanye nini? Mpendane naye, muishi naye vizuri. Roho mbaya watoto wazuri haisaidii, matokeo yake inaleta nini? Matatizo katika afya zetu. Tumemuona Sikujua alivyokuwa na roho mbaya, anamchukia Semeni bila sababu. Matokeo yake mwili wake umeanza kubabuka na kuwa na mabaka mabaka. Kiasi kwamba yani wangeishi vizuri, yani wangekuwa yuko kama alivyokuwa amezaliwa. Lakini ile roho mbaya aliyokuwa nayo watoto wazuri ya kumchukia mwenzake bila sababu imempelekea yeye kufanya nini? Kubabuka. Amemwekea sumu kwenye mafuta, lakini mwenzake bado hajadhurika na lolote. Yeye alikuwa na roho kitu fulani kilichokuwa kinamlinda. Kwa hiyo mnapokuwa unamdhuru mwenzako, yule ana malaika wake wanaomlinda. Kwa hiyo msimjengee mwenzako roho mbaya. Unatakiwa ufanye nini? Mpendane. Tabia mbaya za kuanza kuchukia wenzako watoto wazuri sio nzuri. Mnaishi na mwenzako, mnatakiwa mpendane, mheshimiane, msaidiane. Hata kama ni kazi mmepewa wote kwa pamoja, mnafanya nini? Mnashirikiana. Na kama kuna jambo la hatari linakuja mbele yenu na mko wawili ama watatu, unamsaidia mwenzako ili na nini asije akashambuliwa na ile nini hatari. Kwa hiyo unamkinga mwenzako. Hiyo ndio roho nzuri unayotakiwa kuwa nayo, inayokujenga wewe katika maisha yako. Lakini ukianza kusema kwamba ngoja mimi nijifiche mwenzangu adhurike, lakini mwenzako kumbe ana kitu kinamlinda katika mwili wake, ama kutokana na kwamba na ile roho yake nzuri ile ndio inayomlinda, kwa hiyo hawezi kudhurika na jambo lolote. Kwa kama mnaishi na wenzenu nyumbani kwenu, mnatakiwa kufanya nini? Kupendana, kushirikiana nao na kusaidiana nao. Kwa hiyo kama kuna tatizo pia mnafanya nini? Mnasaidiana namna ya kufanya nini? Ya kulitatua. Hutakiwi kuanza kumchukia mwenzako bila sababu eti kisa kakufanya nini? Kakuzidi uzuri. Unatakiwa kufanya nini? Ni watoto wazuri, mpendane, mshirikiane, na hata kama ni darasani pia mnafanya nini? Mnasaidiana. Mwenzako hana daftari ama hana kalamu, unamsaidia, unamgaia ili na yeye aweze kufanya nini? Kuandika kazi zake. Kwa kufanya hivyo watoto wazuri, mtakuwa ninyi ni watoto wazuri kweli wa kuigwa katika familia zenu na jamii zinazowazunguka.
Mara baada ya kuona na kusikiliza hadithi kutoka kwake Auntie Teddy.
Na sasa tupate ujumbe wetu wa wiki hii kutoka kwa Auntie Teddy.
Sasa watoto wazuri, tusikilize ujumbe wetu wa leo. Hali kadhalika watoto majumbani, sikilizeni kwa makini. Ujumbe wetu wa leo unasema kwamba watoto tunatakiwa tupendane sisi kwa sisi. Mtoto mzuri ni yule anayempenda mwenzake, anayemuona mwenzake kama yeye mwenyewe jinsi alivyo. Mwenzake ana kitu anamsaidia, mwenzake ana maji yeye anamsaidia pia apate maji, ama ana kalamu anamsaidia kufanya nini? Kumpa ile kalamu ili aweze kufanya nini? Kuandika. Sio unaanza kumchukia mwenzako, unaanza kumjengea yani dhana ambayo yule mtoto mwenzako ana. Ninyi ni watoto wazuri, mnahitaji malezi mazuri, mnahitaji kuwa kusaidiana. Ina maana usipomsaidia mwenzako, na wewe siku moja utapata tatizo, kwa utakosa wa kufanya nini? Wa kukusaidia. Kwa watoto wazuri tunatakiwa tufanyeni, tupendane sisi kwa sisi, tusaidiane, na hata katika kazi zetu za nyumbani na za shuleni tuweze kusaidiana ili tuweze kujenga msingi mzuri katika maisha yetu. Watoto wa majumbani tunawapenda. Kwa yoyote mwenye maoni, una hadithi ama umependa hadithi yetu iliyokwisha pita, tuandikie kupitia anwani zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Watoto wazuri, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tuonane tena wiki ijayo, siku na wakati kama wa sasa. Kwaherini.
Kipindi chetu cha Hadithi Club ulikuwa nasi rafiki zako Allen Zuri pamoja na
Amani Suleimani. Msikose kutazama kipindi cha watoto wetu live show kila siku za Jumamosi kuanzia saa 3 mpaka saa 4 hapa hapa ITV. Mpaka siku nyingine, asanteni na kwaherini.
Asanteni na kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, symbol rate 8545, mega symbol FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.